Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Hili ni eneo la Kilimahewa palipo migodi ya madini ya rubi ndani ya kata ya Mundarara wilayani Longido. Na haya unayoyashuhudia ni mapokezi ya kipekee na ya aina yake kwa bilionea Gabriel Sendeu Laizer akipokelewa na wakazi wa Mundarara na wageni wengine kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Longido kwenye sherehe ya kumzimika kiongozi mkuu wa ukoo wa Orokiteng tarafa ya Ngarenaibor Alaigwanani Peter Sangeyon. Bilionea Gabriel Sendeu Laizer ambaye alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hiyo, kama ilivyo desturi yake anapokuwa kwenye mihadhara ya kijamii kuzungumzia neema na fursa mbalimbali zilizopo ndani ya jamii na taifa wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bilionea Gabriel Sendeu Laizer amesema kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwepo miradi ya umeme iliyopelekea wachimbaji wa madini kuchimba hadi kuchoka na kuongeza uzalishaji. Hivyo anamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuongoza tena taifa la Tanzania ifikapo mwaka 2025 hadi 2030.
Mheshimiwa Samia ametutengenezea swala la umeme. Sasa hivi kama sisi wachimbaji, hakuna watu ambao wanateseka kama wachimbaji tukikosa umeme. Na sio wachimbaji tu, hata wamama ukiweka vitu friji vinaharibika, samaki, mboga, nini, watu wanaonyoa, watu wanaofanya vitu mbalimbali, watu wanaumia. Lakini sasa hivi unachimba mpaka unachoka, umeme ipo. Na uzalishaji unaongezeka na mapato ya serikali yanaongezeka. Kwani tusiseme Mama Samia tano tena wakati umeme tunapata? Kwa hiyo nataka nikwambie hiyo swala la umeme kwa kweli imetufariji sana. Hata sasa hivi mifugo wanapata maji kupitia umeme. Kama tinga la baba yetu la kule kule tunatumia umeme. Ng'ombe wanakunywa maji wanaondoka.
Aidha, bilionea Gabriel Sendeu Laizer amesema kuwa zama za kuchimba madini na kupeleka nje ya nchi na kuwaachia Watanzania mashimo imekwisha, kwani serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imewapa wazawa fursa ya kuchimba migodi kama wawekezaji wengine, na ndiyo maana leo wanasaidia jamii inayowazunguka na wazawa wanafurahia uwekezaji wao, kwa maana fedha zinarudi ndani ya jamii.
Watu wanachimba tu, wanapeleka Ulaya, wanaenda kutajirika na familia yao, alafu anawaachia watu mashimo, imekwisha. Ndio maana serikali imesema sasa tuwawezeshe wazawa wachimbe haya madini. Kwa hiyo mimi tunapochimba tunapata ufahari kusaidia watu wetu.
Bilionea Gabriel Sendeu Laizer ameshawezesha malaigwanani mbalimbali ndani na nje ya wilaya Longido kwa kutoa gari na pikipiki zaidi ya 10 kwa viongozi hao wa mila. Na katika sherehe hiyo ya alaigwanani wa Orokiteng amekabidhi pikipiki mbili kwa alaigwanani Peter Sangeyon na katibu wake ili kuwawezesha kufanya kazi ya kuhudumia jamii kwa uweledi.
Leo malaigwanani hawa wawili wanapata pikipiki mbili ya karibu milioni 10. Ile pikipiki standard ya wazee ambaye haumisi mgongo. Why? Inaitwa Boxer luxury pikipiki. Kwa sababu gani? Tunataka watu wanaotuzunguka pia wapate manufaa na wafurahi na wawekezaji wao.
Entoitii nkaik, kainyoo ewueji
Na ndio maana tukisimama hapa tukiwaambia hawa watu tuchague Chama cha Mapinduzi kwa sababu ina sera nzuri, wanatusikiliza. Kwa hiyo, na ndio maana tunawaambia, tukimwambia DC wetu anatusaidia kutushiriki, kufanya ushirikiano na sisi ili tuweze kuchimba vizuri, wanatuelewa na wanaleta pia shukrani kwako na upendo kwako. Kwa hiyo niwaambie serikali, uwekezaji wote katika nchi hii turudishe kwa wazawa ili pesa irudi ndani.
Mimi nikichinja mbuzi kwetu sisi Wamasai tuna sehemu ya mbuzi ya wazee shingo, tuna sehemu mbavu ni ya baba, alafu kuna sehemu ya vijana. Kwa hiyo hata chai tukipika tunakunywa wote. Kwa hiyo mmoja wetu akibarikiwa, tumebarikiwa wote.
Mimi ni Baraka David Alamaika na hii ni Kopkop TV. Nyuma ya kamera yupo Abraham Yohana Laiza. Subscribe, like, comment na share na wengine yale yote unayoyashuhudia kupitia Kopkop TV.